Hey, y'all, come look at this.
Nani akose besi?
God have mercy upon us.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa besi mimi? Ukiniangalia vizuri.
I, Abraham Kithure Kindiki, solemnly affirm that I will always truly and diligently serve the people of the people and the Republic of Kenya in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. So help me God.
Najua tulikuwa kule Dadadabasa, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa. Na mimi nasema ya kwamba nitakuwa, Mungu akinisaidia, nimepanga kupitia viongozi wenu safari nyingi zaidi hapa Isiolo ili ile kazi imebaki tuikamilishe. Kwa hivyo hapa siku ya leo nikiwa hapa nishukuru viongozi wote.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP, na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi, wewe Goliathi.
Wewe Soprano. Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Mtu ana akili, mtu mkubwa lakini hana akili.
Kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna.
Unakuja na kimbelembele hapa na kierere,
Tunakuonea 18 wewe mzee. Wewe. Tunakuonea 18.
Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi.
Wewe Soprano.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Mimi nimekuja kuuza wa Muthende. Wa Muthende, wa Muthende, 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 Muthende. Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Gita. Wa Muthende. Wa Muthende. Gita. Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Oh, nitaifanya kwa bidii sana. Mimi nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii. Nitaifanya kwa bidii.
Ni fire si fire.
Wakwa thĩino ta werũ-inĩ.
Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano.
Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi.
Soprano ni bure si bure. Aende asiende.
Hello, welcome back to my YouTube channel. Of course, this is Aymar Reveals. Na leo tunaangalia Deputy Kindiki venye amekuwa humiliated na Kenyans concerning his tone, or rather venye anaongea na Soprano. Sasa nataka kuonyesha hizo video zenye Rigathi Gachagua na Kenyan, most of Kenyan Gen Z venye wanam humiliate kwa social media. Now don't forget to share, subscribe and comment which one is your favorite path. Thank you.
Get ready, get ready, get ready, get ready.
Surely.
Mimi ni noma si noma.
Surely. Sasa mbona mtu ajifanye DJ apige nini sauti ya Kindiki kama nyimbo?
Mimi ni fire si fire. Ah, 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 ah.
Noma si noma. Hey, wa Kenya.
I never expected it.
Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Mimi ni
Kabiro karathi baro.
Did you keep quiet?
Ngoro ciarĩa theru roekirie Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Kasi kerera Baba ngumo na ũgoci.
A few moments later.
Wakorino ni fire, si fire. Wakorino ni fire, si fire. Ngethia ingethi cia rĩera Akorino fire.
Sawa, ni sawa anaongea hivyo, anaongea na hiyo access, lakini mbona mtu aende akaifilter hiyo sauti aongee kama nini kasoprano ka cartoon surely. Wakenya bana, Wakenya wa, lakini inabamba. Hebu watch hizi zingine, inabamba sana. Yaani ka sauti ka cartoon kabisa tikorio kora.
Unajua huyu Kasongo alitukosea heshima, anatoa deputy president amechaguliwa na wananchi, jamba mtu ya kutetea raia, akatuwekea sanamu, mtu badia Bonoko.
Wacha niongee. Hapana. Wewe, wacha niongee.
Anaitwa Soprano. Sasa yeye ni mtu ya yesa, akiambiwa chochote anasema wewe Soprano, kuja hapa, enda Kiharu, chukua maharagwe, tafutana na ile msichana anaitwa Maposho, pelekea watu ya Kiharu, wacha wakule, hata tumbo ikiguruma wacha igurume. Wewe Soprano, wachana na Wameru, hiyo ni watu ovyo, wacha wakule miraa, usishughulike na hawa. Hii Soprano ni bure, si bure? Ni bure, si bure? Ni
Riggy G aliamua after kufutwa kazi yeye itakuwa ni kuingililia mtu kuingililia kabisa. Alisema ex hafai kuwa ametulia, anafaa kusumbuliwa sana. Ati na follow tu orders ya yes sir, yes sir, wewe Soprano, yes sir. Lakini Riggy G ni mchokozi haki ya Mungu. Riggy G ni mchokozi. Na alafu Kindiki anaita Riggy G Goliathi, na yeye anaitwa Soprano. Noma, noma.
Nani akose base?
God have mercy upon us.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi?
Ukiniangalia hivi mimi nakaa kama mtu ana base. Ukiniangalia.
Bro, what are you talking about, man?
Hawezi angaliwa wajue uko na base. Lazima akusikie. Sasa hapo ungetoa hii speech tena. Sasa mimi naona upige.
Wewe Kamisi, wachana na mimi. Nitakuaibisha. Nitakuaibisha. Ya, si mimi nimekuja hapa kusa wa mtende. Si nimekuja hapa kusa wa mtende. Uchipawa si uchipawa. Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire. Wewe Goliati. Wewe Goliati. Wewe Goliati, nitakuaibisha. Ya.
Obinna naye aliamua kuingililia tu nini Kindiki. Ati Kindiki naye anasema nani akose base, alafu anaongea na sauti ya base. Sasa Obinna anamuelezea, anasema ingekuwa fiti ungeongea na base ukisema hivyo. Sasa wewe shida unaongea na sauti ya soprano, alafu unasema ati na huyo Culture Production. Ati wewe Kamisi. Ujipawa si ujipawa. Wakenya, Wakenya.
Na rais ameniambia nimsaidie.
طلعت اليوم. إذا سويت نفسي نايمة وسمعت حد يقول سالفة.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
Aha.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi? Ukiniangalia vizuri.
Nganyi, tukuangalia vizuri unakaa hauna base. Hata sio tu unakaa hauna base. Hauna base, wewe ni soprano. Ukweli tu. Tukiniangalia vizuri. Ah, tukuangalia vizuri. Shida tu soprano iangaliwi, inasikika. Soprano inasikika, inatoka tu kama soprano. Sasa kama mimi mwenye sina base, najua sina base, si mtu anasikia tu mtu ana base. Lakini wewe unasema ukiniangalia.
Kwani mko kwa tutam? Mko kwa tutam? Nyinyi ni watu ya Mbwekse? Nyinyi ni watu ya Mbwekse? Wacha nione Mbwekse, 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 Mbwekse. Ama mnatupanga panga? Ya ukweli? Nikisema harambee mnasema tutam, harambee. Harambee. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione tutam, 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 tutam. Huku kwetu mwanaume ukishatahiriwa huwezi ingia kitchen. Kwani unataka kuona uchi ya mama yako ama unaenda nini kitchen? Wamudende, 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 wamudende. Gita. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Wamudende, that's it for today, guys. And thank you. And what is your view concerning this video? Share your comment at the comment section there. And don't forget to support me by liking and sharing the video. Thank you and see you next time for another video.
Mimi nakuaga YouTube, na ukienda huko YouTube utaandika
Aymar Reveals.